Tupo hapa Mwaya ambapo tumekuja kuzungumza na wananchi ili kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni, halmashauri ya mji wa Ifakara katika bonde la Kilombero. Kwa hiyo tunaendelea kuzunguka sehemu tofauti tofauti za Tanzania, lengo ni kupata maoni ya wananchi. Leo tupo hapa Mwaya na sasa tumefika katika soko hili la samaki Mwaya ili kuzungumza na wananchi tujue nini maoni yao, nini ushauri wao, nini mtazamo wao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake. Na nipo na moja kati ya wananchi ambao wanapatikana maeneo ya Mwaya katika soko hili la samaki. Atazungumza maoni yake kwa ujumla juu ya dawa ya 4A9. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi sijambo bwana, habari ya shughuli?
Nzuri.
Ningependa kufahamu kwanza majina yako.
Naitwa Zubeda Manyata,
Ni mkazi wa maeneo haya ya Mwaya
mkazi wa hapa hapa Mwaya
na ni mzaliwa wa hapa Mwaya?
na ni mzaliwa hapa.
Na unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Kazi yangu najishughulisha na kuuza samaki hapa sokoni.
Biashara kiujumla unazionaje kwa mwaka huu?
Biashara kwa ujumla changamoto tu nyingi, biashara sio nzuri kivile.
Unawashauri nini sasa wafanya biashara wenzako kutokana na hizi changamoto mbili tatu ambazo mnapitia?
Tuendelee tu kuvumilia, mambo yatakuwa shwari baadaye labda.
Ningependa kufahamu wewe unaifahamu vipi 4A9 au unaelewa nini juu ya dawa ya 4A9?
Mimi sijaifahamu kwa sababu sijaitumia, ila naisikia, na kama naisikia basi nashauri watuletee na huku, maana kuna wengine hawezi kuondoka hapa kwenda mpaka Ifakara. Kwa hiyo mkiweka kituo hapa, kila mtu ataifuata kwenda kuitumia na atajua ubora wake.
Je, katika kusikia kwako ulishawahi kusikia labda kuna madhara yote yametokea kwa watumiaji wa dawa hii?
Bado sijaisikia. Wengi wa huwa wanaisifia.
Nini sasa ushauri wako kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wanakutazama hivi sasa?
Tuletee kituo ili watu wa, kwa sababu hapa kuna vitongoji vingi vikiwemo Gombe, wapi, Lukande, Iputi, yani vitongoji vipo vingi vingi. Kwa hiyo atakaposikia ameleta kituo wengi watakuja.
Timu hii inapita, lengo ni kupata maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9. Kwa upande wako ulishawahi kuona labda kuna timu yoyote ikipita kukusanya maoni kama hivi ambavyo timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni kwa wananchi?
Ndo kwanza mara kwanza naiona nyinyi kwenu hapa.
Na kupitia hiki sasa ambacho 4A9 wanakifanya, una nini cha kumwambia Dr. Msigwa?
Kwa kweli dokta yuko vizuri na nampongeza kwa sababu tunaona kama mageni haya kuja kwetu. Tunampongeza sana, endelee hivyo hivyo.
Asante. Ni moja kati ya Watanzania ambao nimekwenda kuzungumza nao juu ya dawa ya 4A9. Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyachangia.
Asante nawe pia, karibuni tena.
Shukrani.